Karibu kwenye Msasa, where we talk to successful people about failure. Karibuni tena kwenye episode ya Msasa. And today we have a man of God. We have a very humble man, a man who holds very many titles. This man is a brother, he's a father, he's a husband. To some of us, he's a shemeji.
Wow.
And to many more people, he's a spiritual leader, a mentor, a pastor.
Yeah.
And he is also the founder, au mwanzilishi wa the Essence of Worship, Gwamaka. Karibu.
Yes. Thank you. Thank you, my brother.
Yeah.
Yeah, he's a brother. He's the shemeji now.
He's a shemeji now.
Yeah. Thank you. Thank you for hosting me today here.
Yeah. Karibu sana, bro.
Yeah. Nashukuru sana, bro.
Gwamaka, how old is Essence of Worship? Can you tell us a little bit about that?
Yeah. Oh, it's 13, no, 10 years now. 13 years now since nimeokoka. Nimejaribu kukumbuka na miaka yangu. It is 2023.
Uh-huh.
So nimeokoka since 2010. So nimeanza ministry, I think, 2013.
Okay. Okay.
Yeah, now it's 10 years, I can say.
It was the same name, au ilibadilika?
No.
It's always been the same name.
The same name, yeah.
Okay. And how did you start?
Oh, so wakati niko college, nimesoma DIT. Nimekuja Dar es Salaam hapa. Yeah, Dar es Salaam Institute of Technology.
Yes.
Yeah. I took electronics and telecommunication. Of course, mimi ni engineer.
So you're an engineer?
Yes, that's a profession. Yeah.
Sio mchezo. Umesoma PCM?
Yes, nimesoma PCM.
Sio mchezo. Mm.
So wakati na graduate, it was 2014. Yeah, after 4 years. Sasa nikiwa niko chuoni, Mungu alikuwa amenipa hiyo passion, every vision mara nyingi ina erupt kutokea kwenye passion hivyo mara nyingi sana.
Yeah.
It's not a must, lakini kwangu mimi ili develop from the passion.
Mm.
Wanapenda sana issue za uimbaji, playing keys, keyboards, music. I like music.
Mm.
So wakati namaliza, I found myself like I hear this thing of impartation of true values of worship kwa ajili ya watu wengi. Impartation ya true values. I know there are people who are playing music.
Yeah.
I know there are people who are, they have got different groups. Lakini kuna vitu nilikuwa naona vina miss out kwenye hayo maeneo.
Mm.
So wakati na graduate, nikawa nasikia passion ya ku have a group and a ministry ambayo itakuwa inafanya impartation kwa ajili ya vijana. Na nilikuwa nimemajor haswa kwa ajili ya watu wa college, kwa sababu ndipo nilipokuwepo.
Mm.
Na nilikuwa naona hiyo tatizo linaanzia kwenye college.
Mm. Mm.
So I said, nikimaliza, I need to have a group and a ministry that will help to do the impartation kwa ajili ya hao vijana.
Mm.
So that's how I started. Na nilianza na hiyo kwa sababu na kitu cha kuimba, and I saw myself I have the strength kwenye hiyo eneo la uimbaji, na so I have to start with what I have in my hand.
Mm. Mm.
Yeah. Na kwenye mkono wangu nilikuwa na hiyo.
Mm.
Nikaanza na watu wachache ambao nilikuwa namaliza nao.
Mm.
Yeah.
Ambao mlikuwa mko chuo pamoja.
Yes.
Okay.
Nilikuwa chuo moja hapo ni mke wangu.
Yes.
Yes, nilianza naye huko since tukiwa university.
Mm.
Na baadhi ya watu. Kwa hiyo hata sasa hivi tumekuwa wengine wamemaliza wana kazi zao na nini, lakini nilianza nao kutokea tukiwa chuoni.
Mm.
Yes.
Lakini sio watu wote walikuwa ni wa DIT.
No. Mfano mke wangu alikuwa ni UDSM. Nilikuwa na several people from UDSM. By that time I was a leader. Kuna kitu kinaitwa TAFES.
Mm-hmm.
Nilikuwa ni kiongozi wa praise and worship au coordinator wa Dar Pwani, mkoa wa Dar es Salaam.
Ah.
So I met a lot of people.
Kwa kuna nafasi ya kukutana na watu wengi kutoka vyuo tofauti.
Yes. Singers tofauti kutoka vyuo tofauti.
Mm.
So hiyo ilinipa influence ya kuweza kutoka na watu kadhaa kutoka vyuo tofauti.
Mm.
Yeah, sure.
And fast forward 10 years, what's the biggest difference between tulipoanza na mpaka sasa hivi?
Actually tulianza wachache.
Yes.
Hiyo ni naweza nikazungumzia mafanikio ya kuna spiritual aspect, lakini pia physical nikimaanisha in numbers.
Yes.
Wakati tunaanza tulianza watu kama 9, watu 8 hivi.
Mm.
Lakini as I am speaking now we are close to 100. We are 100 by the way.
Mm.
Kwa hiyo kiidadi unaweza kuona ongezeko, but also wakati tunaanza tulikuwa hatuna albums hizo.
Yeah. Mm.
Tulianza kupata kuanza kurekodi album. The first album by the way we did ilikuwa ni 2019.
Yeah.
And yeah, no.
Shangilia?
That was the second one.
That was the second album.
Yes.
Hiyo kuna album kabla hiyo?
The first one was, yeah, Aliniokoa, if you remember that, Aliniokoa and several songs like Hakuna Usiloweza. Yeah, that was the first album. But the album name was Bwana Unatawala.
Bwana Unatawala.
Bwana Unatawala Milele. That was the first album. Yeah.
Nice.
Sure. So nikizungumzia mafanikio ya physically hivyo, kuna albums tumerekodi, but tumefanikiwa kuhost events, na kila event ambayo tulikuwa tunaifanya ilikuwa na growth kwenye eneo la kukusanya watu katika sehemu moja, kuwa invite watu nakuja, lakini pia hata the quality of the events zilikuwa zinapanda kila mwaka.
Yeah, the production value, isn't it?
Yeah, production value, yeah.
Yeah.
So kuna changes nyingi since 2013 up to now. There are a lot of changes. Yeah.
And so tumeanza 2013, album imekuja kutoka 6 years later.
Yes. Yeah.
Unadhani kuna sababu ambayo ilifanya ichukue muda kidogo kuweza kukusanya hiyo nguvu ya kutengeneza whole album?
Yeah.
Au was it because it's a live album?
No, I trust in process. I know you know that.
Yeah.
I trust in process, and I believe when you take it, it is spiritual. I don't want to say when you take it spiritual, it is spiritual. So when you want to work with the things of the spirit, it is very good to work in due time, in the time that God has ordained it. Yani Mungu ameplan hiyo itokee. So as for me, since 2013, we were in the seasons of preparation towards the higher calling ambayo tunaiendea.
Ndio.
So we gave ourselves like 6 years. Tulikuwa tunafanya tu, wanasemaga event za mchangani. Tunafanya matukio ya mchangani, yalikuwa sio sana ya kuonekana for the preparation.
Ndio. Ndio.
Kwa kidogo tu nikugusie, mimi nachukua tu vitu vya kwenye Bible.
Ndio.
David, remember David before killing Goliath, I know you're a Christian.
Ndio.
Alishaua vitu vingi sana before that.
Ndio.
Alishapigana na dubu, simba. So I trust in the process of preparing yourself before ukaonekana. Kwa nilijipa muda kidogo.
Okay. Hivi mnapokuwa kwa mfano mna mialiko kwenda kwenye kanisa fulani kutoa huduma, hivi ni kazi ya kulipwa au hiyo ni sadaka?
Yeah.
How does it work? I mean, every time nikienda like, hivi washikaji wanapiga show au wanatoa tu huduma au ni alafu siwezi kuuliza.
Oh, that's a good question. Yeah. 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 Yeah, I know that. One thing I can tell you, Elisha, is it is true. Some of the churches, they pay you, and we are not calling it like payments.
Okay.
For us, we say they will support you. Unajua, kuna kitu kinasema unaendaje pasipo kupelekwa. There is something like that we call.
Sawa.
Lakini when it comes to a ministry that I'm doing, it is total a ministry and a serving. It is not, sijaiweka what I'm doing as a business thing.
Ndio.
Like you call me to come, then I have to bargain with you. Without that, I won't come. No. Mimi sijaiweka namna hiyo.
Okay. Okay.
But through what we are doing, God has been blessing us. Kwa hiyo wao, mara nyingi sisi tunatengeneza mazingira ambayo wao wataona kuna umuhimu. You add value in your life.
Yeah.
Hiyo nadhani ni principle nzuri sana. There is someone who is watching this has to understand that the more you add value in your life is the more that things they keep open for you.
Yeah. Yeah. Hata from a business angle, the more people you serve, the more value you can generate.
Yes. Yeah.
Yeah.
Alafu kuna kitu kikubwa, hamna thamani, hamna kitu cha muhimu kwenye haya maisha kama kumake to kutengeneza wanasema a capital of people.
Yeah. Mtaji wa watu, ndio.
Yeah, mtaji wa watu.
Yeah.
So the more you go to minister to several places, it's the more that you have the capital, good number of people who will come sometime to support you in the areas.
Yes. Yeah.
Mfano, the last event ambayo tumefanya, it was close to 90 million, more than 90 million. Elisha, when you
Wait, 90 million collection, 90 million cost to produce.
to produce everything, actually it's close to 100 million now.
Yes. Yeah. It's a big event, and it's thousands of people.
Yes, it's not as, yes.
How many people?
Yeah, I think we did this time tuliweka kiingilio, tulipunguza kwanza idadi ya watu. Nadhani tulikuwa kuna watu zaidi ya 3,000 in that, yeah, tulifanyia the Superdome.
Wow. Yes.
Yes. So ukiangalia production ya namna hiyo, kwenye mambo ya kidini it is very hard to collect money hivyo.
Yeah.
Lakini unajua hizo hayo maswali unaoniuliza sasa, tunapoenda unaweza usilipwe, lakini umepata mtaji wa watu ambao they come to support you in the production.
Yeah.
Mimi naweza nikakwambia nao Elisha,
Yeah.
Mimi kazi inakuja pale ninapoanza kuproduce na kuziingiza kwenye digital marketing, digital places, hizi digital stores like iTunes, sijui wapi, YouTube. Now it's time, now we say now this is business because we get something from there.
Ndio.
Tuwe wa kweli. Yoyote anafanya production anajua kwamba you earn something from YouTube.
Yeah, kuna views za kutosha.
Lakini yes, we are not taking it as a business kwenda kuhudumu kwenye makanisa ya watu, kwamba tukienda hiyo ni biashara yetu, though they bless us.
Yeah.
Yeah, kabisa wanatupa vitu.
Okay, so is the blessing the same across?
Yes. No. I'll repeat, you keep adding value and trusting God and making sure that you're living the life. Mimi nachokataa tu ni kwamba calling this as a business thing, it is not really a business kabisa.
Yes. Yes. Because it's a service.
Yes, it's a service. It has to remain like that. Yeah.
Okay. And well, you're a full-time pastor and a full-time musician.
Yes, that's what I'm doing. Yes.
It's amazing.
Yeah.
I'm very jealous of you. It's amazing.
Yeah, that's true. That's what I'm doing. That's what I'm doing.
It's such a blessing.
Yeah.
Umewahi kuajiriwa?
Nimeajiriwa mwaka mmoja na nusu, 2 years, mwaka mmoja na nusu nadhani.
Ilikuwa ni baada ya chuo au
Yes, baada ya chuo after one year nadhani.
chuo umemaliza mwaka gani?
Yes. Nilikuwa ni 2015. Yes, 16 nikakaa sikuwa na nani.
Ah.
2017 nilifanya kazi.
As an electrical engineer?
Yes.
Dope.
Yeah. Nilikuwa telecommunication engineer.
And then telecommunications, sorry.
Yes, nilifanya Huawei kidogo.
Okay.
Yes.
Ah.
Yeah.
Okay. Kwa nini hukuendelea na zote mbili?
So kutokana na kitu ninachokifanya, sio lazima kuacha kazi alafu na kuimba.
Yeah. Yeah.
No, calling inatofautiana.
Yeah, sio lazima, yeah.
So kwangu mimi demand imekuwa hivyo, ililazimu niweze kuacha for things to happen on this side.
Yeah.
Unaweza ukaona ninasafiri sana, nadhani kwa kipindi hichi ambacho nilikuwa natafutana.
Yeah. Yeah.
So kuna kipindi nilikuwa naomba ruhusa sana ofisini, lakini baadaye nikawa naona it is not practical.
Yeah.
Every week can you ask for kila wiki?
Leave kila wiki.
Kwa hiyo Mungu kuna kitu akawa anazungumza na mimi.
Ndio.
So you find myself right now I might travel in a month, naweza nisiwepo hata the whole month au consecutive 2 month, nakuwa tunarudi weekends hivyo au weekdays ndo nakuwepo, weekends zote sipogo mimi. So baada ya kuona hivyo nikaona no, God is calling me for different thing now, sio kwa ajili ya watu ambao hata kanisani.
Yeah.
Mimi nimefanya kazi pia church, lakini niko nasali chini ya kanisa, nilikuwa nimeajiriwa kama mtu wa kanisani.
Ndio.
Ikafika muda pia na kanisani mpaka nishinda.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi I'm not even employed in the church, niko full time kabisa. Hiyo inaniruhusu mimi kusafiri wakati naotaka na muda wote, chochote nachotaka kukifanya kwa wakati wote.
Ndio. Unakuwa fully invested in it.
Yes. Yeah.
Sawa sawa.
Yeah, sure.
Natamani kurudi nyuma kidogo with regards to specifically not so much the spiritual journey, but the musical journey.
Yes. Yeah. Yeah.
Also because I can relate.
Yeah.
There was also a time in my life when I was a full-time musician. Growing up, hasa kama wewe tena da umesoma vitu vigumu, umesoma PCM, uko engineer, afu unafanya mziki, unaimbaimba.
Yeah. Yeah.
Sinajua ndio inavyokuwaga mwanzoni, eh?
Yes.
Kijana anapenda sana kuimba, kumbe yuko serious.
Napenda kuimba.
Ah, huyu anaimbaimba, ah, huyu mwanamziki.
Yeah. Oh, mwanamuziki, yeah.
How was it nyumbani? Did you grow in an environment where watu wengi walikuwa wanafanya mziki, kwa hiyo mapokezi yalikuwa mepesi? Or was there like, wait, what?
What are you doing?
Kwani, yeah, kwani lazima uimbe pia? How was it for you?
Oh, it's good that now we relate, you know, you're a shemeji and you know the journey.
Yeah.
So what I can share, it was not easy. It has never been easy. By the way, I'm the first person to do music in my kutokea kwa familia yangu. So yes, sijui huko nyuma, lakini I know kwenye hii early familia nilivyoijua hivi karibuni, atokea nimezaliwa, at least I know I'm the first one to do that.
Ukoo au? Okay.
Lakini one thing I can tell you, kwa wazazi, tukianzia kwa wazazi, Na maisha yenyewe, naongelea wazazi na maisha, the fear of unknown, the fear of, we fear a lot.
Yeah, risk. Yeah.
We take risk kwa sababu hujui kesho yako inakuwaje.
Yes.
So kwa wazazi, wakati it was not easy to convince them that I am doing music na shule ni kama nimeiweka pembeni. Lakini kwangu mimi naweza nikasema, Elisha, hata kama tukiskip eneo la spiritual, kwangu mimi ilikuwa too it was so spiritual to me. It was not only music.
Okay.
Na mi kwangu mimi ndo maana I had to stick with it. There are days that I don't, sikuwa natamani hata kupokea calls from my mom kwa sababu alikuwa haelewi what I'm doing. Actually, I want to tell you, 2017, the time I'm getting married to Nuru, it is the season that my family started to understand that, oh, this guy is serious, kwa sababu wakaanza sasa kusikia the testimonies huko Arusha, "Ah, mtoto wako mbona yuko hivi?"
Yes.
On the day of the wedding, nakumbuka walikuja maaskofu, wachungaji, and you remember sikuwa nimerekodi album yoyote. That was a mileage to me, to them. Ndo wakaanza kuniachia sasa.
Yeah.
But then of course hata umeshaoa sasa hivi, you have a decision of what to do.
Yeah.
Unajua mezani lazima kuwepo na chakula, so you know how to plan your life.
Yeah. Yeah. Unajipanga tu.
Unajipanga wewe mwenyewe. So walivyoona ninaweza kuoa na nimeanza kujipanga hivyo, ndo hapo wameanza kukuelewa, lakini it was not easy for them to understand. But even to me haikuwa rahisi sana kukubaliana kwamba muziki unaweza ukakusaidia sama. I can tell you music is what now I am doing, and it is what that makes some things to happen in my life through music.
Yeah. Yeah.
Lakini kikubwa ni ile focus baada ya kujua God has called me to do this officially.
Yeah.
Yeah.
How did you know you got the calling? Or when was the calling?
Yes, I started by telling you, not all the time you can have the passion. You could have a passion of doing something without you knowing that's something God is speaking to you. Inawezekana leo, Elisha, unaona what you're doing here. You want to gather people, you want to do something for youth.
Yeah.
Kuna hiyo passion unayo.
Yeah.
Na unaona inakuja several times. Ukiwa unaendelea kuembrace, unaendelea hivyo, God, lazima Mungu atazungumza na wewe, this is the thing now. Hichi ndo kitu nimekuitia. Kwa kwangu mimi nilivyoanza kufanya baada ya kuokoka, nikaanza kufanya, nikaona ni passion ina grow, ina grow. Lastly, I came to understand kwamba this is what God has called me to do. Even now ukiniamsha, najua nimeitwa. Music na pastoring, hizo ni calling ambazo Mungu amenipa. Yeah, kabisa.
So I have a thing whereby
Yeah.
if an idea sticks in my head too many times, I write it down.
Yes. Yes.
I write it down so I can forget about it.
You can't forget about it.
Yeah. No, so I can forget about it. So otherwise nabaki akilini kwangu.
Okay.
Kwa hiyo naandika ili nisahau.
Why? Okay, that's interesting.
Yeah, so naiandika ili nisahau. Even tukiwa hata tunatengeneza campaigns, kwenye ulimwengu wetu kuna kitu kinaitwa copywriting. So copywriting ndo yale maneno ambayo yanatumika kwenye tangazo. Packaging maneno machache kufikisha ujumbe mkubwa. Sometimes idea haiji. So what I do is I write it so I can forget about it.
You can't forget it.
If I remember it, I know it's a good idea. So kwa mfano sasa ikija with so ikija, so now I'm thinking, maybe it's a calling, maybe not.
Wow. I like that phrase. Okay. Okay.
I don't know. Lakini nafikiria kwa mfano Msasa ni kitu ambacho tumeanza kukipanga 2020. So we wrote it na kilikuwa kitu Msasa, kilikuwa kina jina tofauti kabisa. It wasn't even supposed to be a podcast. It was supposed to be a physical thing, lakini COVID happened, nini, maisha, kazi, mambo yakawa mengi kidogo. Lakini hichi sio kitu pekee tulichokuwa tunatamani kukifanya, lakini ni kitu pekee ambacho kilikuwa kinarudi akilini kila saa, kila wakati, either unakikumbuka au unakumbushwa na mtu. So now, based off your explanation, does that fall into something that's a passion? Is it a calling?
Calling or a purpose.
Or is it just something you're meant to do, so you're going to do it now or when the time is right?
Yeah. So the last thing ambao may conclude by saying when the time is right is the good thing too. Na ndo maana uliniuliza why you took 6 years since you started to do the live recordings.
Yeah.
Na nikakwambia hiyo ilikuwa ni process ya learning hapo katikati. Lakini let me share kitu kidogo tu ambacho kinaweza kako open up. You wrote this thing 2020, inawezekana haikuwa na jina kamili, na it is inaeleweka.
Yeah. Yeah.
Vision ina tabia ya kukua. Hiyo moja ya tabia, character au attributes za vision, it is growth. Ukiona ime stagnate, that's not a vision. Hata nilivyoanza 2013 till now, there are several things ambayo nimeviweka. Sasa hivi nina ofisi ambayo ina vyombo na nini. Sikuanza nikiwa naona hivyo vitu.
Yeah.
A studio, sikuanza nikiwa naona hivyo. Lakini mara nyingi sana mimi kwangu mimi huandika vitu vingi. Sasa vinapokuja spiritual kwetu sisi, when you write, hata wewe una apply hiyo principle, lakini ni vile tu unahisi uko katika ulimwengu wa roho. Lakini kuna level ya spiritual, when some idea is coming, it is not an idea, it is what God is speaking to you and you are supposed to write. Kwenye Biblia kuna sehemu inaandikwa kwenye Habakuki, anasema andika njozi yako katika kiganja usiweze kuisahau. So writing is the principle that you are doing it, and it's a very good principle. Wewe unaandika ili usahau, lakini kumbe unaandika na ukiandika ujue ndio utaikumbuka vizuri.
Kama nzuri.
The way, yeah.
Kwa sababu nyingi sana zinasahaulika.
Zinasahaulika. The way you write, lazima utaimplement.
Yeah.
Chochote unachokiandika chini, iwe ni leo au kesho au miaka kadhaa, lazima utakiimplement, Elisha.
Karibu kwenye Msasa, where we talk to successful people about failure.
Hata kama kuna idea ya studio umeifanya huko umeiandika, wewe ujue tu it's a matter of time it will be implemented.
Yeah.
So why I say this is my calling, kuna kitu kinaendelea kuja, kinaendelea kuja, lakini pia the impact you leave after doing that. There are passions. Kuna vitu vinakuja kama passions na ni kama problems kwenye jamii au ni uhitaji kwenye jamii. The more you implement that, kuna impact unaiacha kwenye jamii, unaacha kwa watu. Unaona ni mtu mmoja, kijana mmoja, unagundua oh God. Kwa mfano Elisha, unaweza ukawa umeajiriwa, lakini unaona kama kuajiriwa kwako kuna kufinyilia sana kufanya kitu fulani nje ya ajira.
Yeah. Ndio.
You are not happy about that.
Ndio.
Ni kwamba umeajiriwa ili upate pesa, lakini umejikuta kuna vitu unavifanya as a service.
Yeah.
Na ndio hicho sasa nataka nikurudishe. Kwa nini nakwambia this is not a, sitaki kusema kama employment au business.
Yeah.
Ninafanya, ninaifurahia, naacha impact kwenye maisha ya watu. I'm giving it for free and I'm enjoying the way I do.
Yeah.
Hiyo ndo hapo unakuja kugundua this is the calling. Any purpose you are doing, mara nyingi sana it is not benefiting you.
Yeah.
Hiyo nadhani utanielewa.
Yeah.
Anything that God called you to do, mara nyingi sana it benefits the one you are doing, unamfanyia, lakini kwetu sisi cha kwanza ni Mungu, lakini yule unayemfanyia haikikubenefit, wakati mwingine kinakuumiza wewe.
Yeah. Yeah.
Traveling here kwenda labda mpaka Arusha, you left your children, nimeacha watoto wawili, nimeacha mke wangu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sometimes unaweza ukakuta labda sijawaachia kitu chochote, and you come back, it is not benefiting you, but trust me, you are leaving a mark kwenye ufalme wa Mungu, lakini na kwa mtu, kwenye maisha ya mtu.
Yeah. Yeah. Yeah.
So hiyo ndo ikaja kunidefinia kwamba that's the call, and I feel very happy even after doing that.
Yeah.
Yeah.
Now I'm reflecting to myself, but I'm pretty sure siko peke yangu ambayo labda nafikiria hivi.
Yeah. Yeah. Yeah.
When do you know it's a calling, or how do you know it's a calling?
Okay.
Because sometimes inaweza ikawa it's just noise in your head. What do you do? And how do you know it's a calling? Yeah, kwa sababu kwa asilimia kubwa, na sio kwako tu, whenever I do get the chance to meet with people who have done things they are deeply passionate about, but also people who are spiritual in their own right, there's a lot of sacrifice involved.
Yes, that's true.
Lakini at the same time, with most things, there is going to be a certain amount of sacrifice.
Yeah.
If it's not time, it's a certain kind of pain, or it's resources, or, and as a result, saa zingine kuna bridges that get burned huko njiani. Kuna watu inabidi ugombane nao kwa sasa ili wakuelewe baadaye. How do you know it's a calling? Is there Kuna viashiria au
Yeah, nimevitaja vingi hapo katikati, nimevitaja, lakini one of the things is, why is it okay for you to give up on the maybe on employment, sehemu umeajiriwa?
Ndio, yes.
It's easy for you to give up baada ya kuwa stretched kidogo kwenye ofisi, but it is difficult for you to give up on the thing that ni wewe umekianzisha.
Ndio. Because you're passionate about it.
Yes.
Okay.
Then if you're passionate about it, watch out, because that can be your calling. That's the one of the sign.
Yes.
Umeelewa, eh? Hiyo ndo sign kubwa mimi nayoitumia, kwa sababu kuna vitu nikikupa, nikikupressurize Elisha hapo, unaweza usivifanye, but there are things that you can get your time, your resources, you don't feel even, yani haujisikii vibaya kuachilia pesa nini, and you're happy about that.
Yeah. Yeah.
Why that? That's one of the sign. You know, this is what God has given me to do.
Yeah.
That's what happened to me.
Yeah.
Yes.
Lakini sasa Gwamaka, not everybody is supposed to do what they're passionate about.
Yeah.
Or are you one of those people who believe everybody's supposed to do what they're passionate about?
I can't, it's not, you know, here, we have a spiritual aspect and we have now a normal aspect.
Yes. Yeah.
But when we come to the spiritual aspect, I will tell you, it is very good for you to do what you're passionate about it. And najua ukienda kwa hao wanaitwa inspirational speakers, wanaweza kuambia it is not all the time that you do.
Yeah.
Na mara nyingi sana tunafanya vitu vingine ambavyo we are not passionate about kwa sababu ya the fear of unknown life.
Yeah. Yeah. Yeah.
You know, we are talking about things and life has to move.
Yeah.
We have bills on our table and things has to happen.
Yeah. Yeah.
No money. So sometimes we ought to do things even we don't want to do them because we want to end something.
Mm-hmm.
But when we come to the level of our spiritual, typically after knowing that God has called you to do that, right now as I'm speaking, we are preparing an event in Dodoma, and it costs more than 20 millions.
Mm-hmm. Mm-hmm.
As I'm speaking, I don't have even a cent.
Mm-hmm. Mm.
Nimeweza kulipia tu ukumbi, but I'm waiting for God to intervene.
Ndio.
What will happen in that preparation?
Amen. Mm.
And I want to tell you, since we have started, hatuna madeni sisi kwenye event zetu.
Mm.
I'm telling 90 million, I will walk away kwenda nyumbani kwangu without sidaiwi kitu chochote.
Safi. Mm. Ndio.
And I trust God even in this.
Mm. Mm.
So the fear of unknown, for us, we live by faith. It is not sight. We do not need to see for us to believe that God created us to be like that.
Mm. Yeah. Mm.
We have faith that we are created to live this life.
Mm.
Yes.
Mm.
And things are happening, bro.
Yeah.
I'm telling you.
Mm.
Yeah.
It's very interesting.
It's very interesting.
Mm.
It's the faith part.
Yeah. So, yeah.
We are speaking two languages.
Yeah.
We can speak somehow in different range.
Ndio.
Yeah, you hear me?
Mm. Yeah. I mean, kwa mfano,
Yeah.
in a different context, similar but different, a quality of an entrepreneur is also what you just explained.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
There's some people who wait to have money to do things, and there's some people who plan to do things and who will figure out the money.
To do things before. Yes, the money.
And why we'll figure it out? Kwa sababu inapatikanaga.
Sasa iwe how, sorry kwa kukatisha, kwenye how inapatikana.
Yes.
Mko kwenye faith lakini hamtaki kuna watu hawataki kuadia kwamba wako kwenye faith, wanaamini inapatikana lakini hawajui ikoje.
Sasa.
Yeah, okay.
So that's what you're saying, that faith part, that's the intervention.
Yes. Yes, that's the thing. Yes. Intervention of faith.
Mm. Mm.
Unaamini kwamba let us plan, everything will be okay.
Yeah. Yeah.
Now everything will be okay. You don't know even, you don't have even the picture of how will it happen.
Yeah. Yeah.
That's where the faith, we apply faith on those issues. It is the same thing in your calling.
Yes.
Umeelewa? It is the same thing.
Mm. Mm.
It is very bad to do what sometimes is not your passion, kwa sababu unaweza uka end up kufanya vitu ambavyo they're not good.
Yeah.
Inawezekana sio dhambi, but they're not good for you.
Mm.
Yeah, that's the thing.
Yeah, things that can kill your soul.
Yeah, that's the thing, yeah.
Yeah. Yeah. So is it safe to assume though, kwamba in order for you to think the way you think, it does have to come from a point of reference. The reference being, I've done this before, I've done it this way. I've believed this would happen and it happened.
Yes.
So you are also a living testament of certain approaches working out.
Yes. Yes. Yes.
And based off that same assumption, there was a time when that wasn't the case.
Yes.
Na ukiangalia jinsi tunavyoishi, jinsi tunavyofanya vitu vingi katika maisha yetu, kikazi, kuacha kazi ili kufanya kitu ambacho you believe is what you're brought on this world to do.
Yes. Yeah. You believe yes. Yeah, sure.
Ndoa, vitu vingi sana.
Yeah. Yes.
A lot of us don't even try because we fear judgment. And we fear judgment from failure. Kwamba hivi sasa nisipofanikiwa itakuwaje?
Inakuwaje?
Unajua?
Yes.
Can you share a moment when you had to overcome that fear?
As we were starting this, we were sharing about people.
Yeah.
One of the greatest area ambayo watu wana ignore is having hiyo mtaji wa watu. Inawezekana isiwe watu, akawa ni mtu to learn from. Every great person you see, any entrepreneur, any businessman, even in the area as a pastor. Ngoja nikwambie Elisha, hapa tunachokifanya tayari kimeshafanyika. There are people ambao wamesha excel kwenye hili eneo. We need people.
Ndio.
So as for me, ukitaka ufanikiwe, kuna watu wanachokifanya, mimi ninachokifanya wenyewe wamekifanya kwa 20 years. Mimi nimekifanya kwa 3 years. Unajua tukisema ni 10 years of ministry, ni kwamba niliandika hiyo 10 years, lakini literally I want to assure you, whatever that you see around, it is 5 years, not more than 5 years.
Yeah.
Kwa hiyo kuna watu wameweza kufanya for more than 10 years. For wewe kuexcel kwenye muda mchache, you need the right people. Upate mtu sahihi to learn from them, kwa sababu wameshapitia hivi ninavyovipitia mimi, na hao watakupa faith ya wewe kuamini, watakupa uwezo wa wewe kuamini kwamba I can do this, kwa sababu watashare na wewe experience za kwao. Upate mtu sahihi, sio wote wanapenda kushare hizo experience, kwamba nilianza hii kampuni, nilifika mahali fulani ilibidi nifunge kwa sababu nilikosea kuanza, kwa sababu nilifanya hivi.
Yeah. Yeah.
You sit down with them, they will show you the way. Hiyo grace Mungu alinipa kwangu mimi.
Okay.
I met pastors ambao wameexcel kwenye hili eneo.
Ndio.
Kwa hiyo wao wakawa kwa kuwaangalia na kuwaserve wao. Sometimes nimeenda sehemu ambazo ndio hizo sasa narudi. Nimeenda sehemu bure kutumika.
Ndio.
Kuna makanisa nimetumika bure, nilikuwa naenda na miguu bro. Kabla mimi natembea kabisa kutokea Kinondoni mpaka Upanga.
Ndio.
Currently wakiniita sasa hivi bro, hawezi wakaniita the same.
Ndio.
They have something kwa sababu nimesha add value.
Ndio. Ndio.
Lakini hawa watu walitumika kunionyesha njia kwamba Gwamaka, ukitumia hii njia you will fail. Ukiacha kazi alafu ukasema uendelee na ministry, kuna vitu. Mimi nilivyoacha kazi sikuingia direct kwenye full time ministry. Nilivyoacha kazi niliendelea kufanya kazi kanisani.
Ndio.
Kanisani nilikuwa nalipwa mshahara.
Ndio, nakumbuka.
Unakumbuka hiyo? So nimefanya hivyo for 5 years. Right now I'm telling you, niko hivi.
Yeah.
It is not true kwamba kwa mwezi sina hela inayoingia.
Ndio.
Kwa sababu na vitu kuna tayari nimesha set things.
Ndio.
Kwa hiyo hatusemi tu kwamba nimeacha, this is my full time. Now I'm not living depending on mialiko.
Ndio.
So I am sure even nisipoalikwa kwa mwezi, I am sure there is something that is coming on my table.
Ndio.
That's the trust. Kwa kuna watu ambao nilikutana nao wakanionyesha njia. So nikizungumzia tu kwa haraka haraka, so you need right people who will show you, they will tell you the experience that you won't fail the way they failed. Yeah.
Okay, is there any particular person you can think of?
One of them, I have Pastor Safari, one of the guy, Dr. Piana. I have another guy now anaishi Marekani, anaitwa, is the music craze man, anaitwa Pastor Sam Mwangati. He's one of the people ambao siwezi kuwasahau. Kama umekaa Arusha, you remember New Life Band.
Yes.
There are people there. Kuna mmoja alikuwa anaitwa Abednego. Yeye amekuwa na kikundi kwa muda mrefu hivyo. Huwezi ukaignore. One of the thing youth wanakosea ni kuignore legends, bro.
Yes.
You cannot ignore legends hata kama hawaja excel to your level. You cannot ignore legends. Kwa hiyo hao ni wachache.
Sasa hao legends hao, Mara nyingi wako busy. How do you make somebody who has a lot going on already for themselves by themselves give attention to you?
Akawa meaningful to you.
Kwa sababu unaweza kuta kuna mwingine anaenda hapati hiyo mentorship, mwingine anaipata hiyo mentorship.
Yes.
Kuna strategies. Can you give me like three things ambazo mtu anaweza, ukienda kwa njia hizi hizi na hizi, you're likely to get support than otherwise?
One of them is serving them.
Serving them how?
Serving them, like working under them.
Yeah.
Yes. Giving your time for them.
Is that what you did?
Yes, I did that. I serve a group called Next Level
Yeah.
for at least, I think, 7 years.
How did you serve?
I serve for free. Sikuwa naenda pale kutafuta. Kuna watu walikuwa wanalipwa sometimes.
Yeah.
But as for me, I was giving myself. Unajua kuna namna, mfano wewe.
Yeah.
We si CEO wa kampuni bwana.
Yeah.
Hapa unaweza ukawa na wafanyakazi kadhaa, but there are people who really they work.
Yeah.
You don't give money, you don't do anything for wakati unaanza, but they come to you.
Yeah. Yeah.
Sometimes they use their resources in your company.
Na anajitolea.
That's how unaona attention yako hata mimi kama inaanza kuhama, you find yourself you are very close to them.
Unaanza kuhama, yeah. Yeah.
That's how sometimes you win spirit ya mtu kwa staili hiyo.
Yeah.
Unashangaa tu automatically huyu mtu anapenda kuwa karibu na wewe hivyo. No, you're not bribing. It's some sort of bribing, but you're not bribing. You're trying to create that attention closely. Anaanza ku open up. One of the hata kwa Mungu bro, the more you keep serving God with all your heart without kuangalia hivyo, the attention of God. Mimi nikikwambia the way God is taking care of my family, there are seasons I can give you testimonies. It's very hard for you to, naweza kukwambia tu bro, mtu anaweza kuja tu anashangaa in your account, can I deposit maybe 10 million? It happens, I tell you. So God will create an attention the more you keep serving him with your whole heart. It is the same way to people.
Wow.
Hiyo mimi ndo niliotumia, lakini nyingine sasa, unajua unaongea na mtu pia spiritual, I'm a pastor, so sometimes you pray, God give me people who will help me to grow in these areas.
Yes. Yeah.
So he bring you.
Yes.
Last week tulikuwa tuko kwenye gathering ya international gathering, tulikuwa Nairobi. It was a very great gathering kwa sababu ilikuwa na mantles kubwa sana duniani.
Sawa sawa.
Kuna apostle anaitwa Joshua Selman. These are great, great mantles in the world.
Yeah.
So when you unaingia kwenye conference kama hizo, kuna vitu unavipata. They will teach you their failures. Watakwambia do not try this kwa sababu they failed after doing that. For you it is very easy to excel.
Yeah, it's a blessing, yeah.
Yeah, sure.
Yeah. Okay, so basically nachosikia is kuwa tayari kujitolea, lakini ukijitolea ujitolee mazima, yani you go all in, and you should pray.
Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yes. Yeah. You should know that.
So,
Usi exclude kwamba you need people.
and you need people.
You need people, right people.
You,
Sure. Yeah. Do you have a mentor?
I actually don't.
Yeah.
Yeah.
So whatever that you want to excel to, I can share to you that it is not a new thing.
Yeah.
There are people who did that and they have excelled.
Yeah.
Ni kama inaonekana ni it's a new thing, but it's not really.
But it's not really, yeah.
Yes.
I'm a firm believer in people who have mentors doing better because they have mentors.
Yes. Yeah. Yes. Kwenye music, yes.
Kwenye chochote kile.
Even role models, anything that you do, yes.
Role models, yeah. So I have role models. I don't have mentors.
Yeah, you have mentors, yes.
Yeah, I haven't had the chance kukutana na mtu ambaye either amepita njia ambazo natamani nipite.
Yes.
Sio kwamba wapo, sijakutana naye tu, au kukutana naye kwa mazingira ambayo yeye anayo hiyo nafasi.
Yes. Yeah.
Saa zingine mimi ndo sina hiyo nafasi.
Yeah, that's true.
Yeah. So, nataka nikuulize swali tofauti kidogo.
Yeah.
Running the ministry, as much as it is a calling, it's an institution.
Yeah. Yeah, it's an institution.
And because it is an institution, whether or not it's for profit or not, lazima kuwa kuna structures fulani ambazo zimejengeka ili kwa mfano sasa usije ukawa ukisafiri alafu kila kitu kinafungwa.
Yes, that's true.
And you shared with me that you wanted to start like a music academy as well.
Yes. Yes, that's true.
Cynthia. So in the last 10 years, What are you a believer of? Are you one of those people who think you should put all your baskets, sorry, all your eggs in one basket and focus? Or should you diversify so that you can make sure kuna sustainability?
You have to do the second one now.
Diversify.
Yes. Why? It is very hard to do. To be true, money is not the last answer, but you need.
No.
You need. Yani hapa tutaongea mambo.
Money is fuel. Yani, yeah, kwa sababu, yeah, kama huna mafuta, yeah, huwezi kutoka point A.
Yes. It's sure. Yeah. Yeah, it's very hard to do. Now, as I was defining this is not a business.
Yes.
To make sure that it won't be a business, you have to have different eggs.
Yes.
Yani lazima uwe na namaanisha different ways, channels to make that.
Yeah, different channels. Yeah. Yeah.
Of course, zote lazima zita rely based on what you do.
Ndio.
Kwa mfano nikisema college, you expect the college sio wanafunzi wanakuja kusoma bure.
Si ndio? Ni shule.
That is coming to a business.
Ndio. Ndio.
You are talking about the studio.
Ndio.
Now we have the area that people will be coming. Na sio will be coming, watu wanakuja kufanya mazoezi.
Yeah.
They will pay per hour.
Yeah. Like rehearsal session.
Umeinvest equipments, yes, rehearsal sessions.
Yeah.
So hiyo ni channel mojawapo.
Ndio.
Bado haijaanza kulipa kwenye hiyo level tunataka.
Ndio.
We keep investing kwa sababu tunataka tuendelee ku add value.
Ndio. Yeah.
So you have different business, we think of different channels.
Yeah.
As for me now, we want to make sure that the digital stores, they are working well.
Ndio.
Ni one of the area.
Avenues. Yeah.
Yes. Hiyo ikifika vizuri, ikikaa vizuri, you know that bro.
Yeah.
Ikikaa vizuri, it is very, unalala, unaamka muda unaotaka, you know monthly something is coming.
Ndio. Yeah.
So the more you do the production, you add value in your production.
Yeah. Yeah.
Yes. So una major kwenye vile vitu. Mungu amekupa uwezo wa kuandika music. So you have to make sure that you write good music, you produce it well, then you share kwenye digital stores, then it becomes one of the source of the income. Hicho ndo kitu pia ambacho naangalia. So we have different channels.
Yeah.
Ni kweli haufanyi kazi ya kuajiriwa, but you have things ambavyo mimi I'm one of those people ambao I'm thinking of different channels.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ili tu nisije nikafikia Elisha ukaniona kwamba na huyu jamaa anategemea tu akienda kwenye kanisa fulani awapige mzinga.
Yeah.
No, no, no bro.
Karibu kwenye Msasa, where we talk to successful people about failure.
I'm not doing that.
Yeah, so katika hiyo process ya figuring that out, what are three businesses you will never do?
So currently, of course, I'm majoring on that, on production issues.
No. What are three businesses you will never do?
I will never do.
Yeah.
You know them.
Not as in, but within, kwa sababu unakuta sometimes,
Yeah. Whatever that is not glorifying God in anyhow, I won't do that.
okay, that's one.
Yes.
What are two other businesses you will never do?
Zote zimefall hapo. Whatever that does not give God glory, I make sure that God is glorified in whatever that I'm doing.
Okay. All right. Let me paraphrase the question.
Yes. Yeah.
So I wasn't thinking about it in the context of who you are and how it can affect your image and your values and beliefs.
Yes. Yeah.
Bali, unajua kwa mfano kwenye shughuli unazozifanya kwa sasa, kuna vitu vingi sana unaweza ukavifanya. Haimaanishi uvifanye vyote, si ndio?
Yes. Yes.
Yeah, you could do rentals, sio lazima.
Yes.
You could do production, sio lazima.
Sio lazima.
You could start a radio, sio lazima, lakini unajua, so kwenye vile vitu ambavyo unaviona tayari ambavyo hivi lazima nivifanye, vina make sense, I can do them, I can do them well.
Yes. Yes. Yeah.
Na kuna hivi ambavyo nimeviona kwa hii njia niliyopita hii miaka 10, huku sitaki kwenda.
Okay. I hear you. One of the biggest, it is I am not supposed to commercialize my ministry, of which watu wame commercialize, wame brand.
Okay.
Yani mimi si unajua nimeongelea sectors nyingine, lakini kuna watu muziki, yani what they are doing is typically business, that I won't come to your gig
Ndio. Bila kiasi fulani.
without you paying this. Hiyo Mungu, I wanted to try some days, but Mungu amenikemea.
Okay.
So one of the, kama kuna kitu kati ya miaka 10 nimeiona, God is restricting me not to commercialize whatever that he has given me, music.
Ndio.
So, yeah.
Okay. So, leo kwenye Nje ya Boxi, I want to talk to you about event organizing.
Yeah.
Na more specifically, Organizing of concerts. And these can be the concerts like the ones you do, but just concerts in general. An event is an event. It's a project.
Yeah.
Ina mwanzo na mwisho, ina mipangilio yake. And principles that you live by ambazo zinaweza zikawa zinasaidia kuhakikisha you have success with the events. Kwanza, but before that, have you ever had a bad event?
Ah, yes.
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 Can you tell me about that before we jump into this?
2017, I was doing the launching of the audio.
The first album.
Yes, the first album. It was the audio now. That was, can I call it bad in terms even of preparation, Maandalizi and execution yake.
Maandalizi.
Ila sasa kuenda kwenye spiritual area pia hata hatukuwa na ile connection nzuri na kimungu, yani haikuwa, it was not an event that kama kuna mtu ataniuliza I'll speak about that event, haikuwa sawa kwangu mimi.
Haikuwa sawa kivipi yani?
Yeah, siku meet, okay, unajua ukiwa na event kuna target unakuwa nazo, siku meet the target.
You meet the target.
Yes.
Okay.
Yeah.
Na hiyo event ilisaidia kuwa kulikuwa kuna mafunzo kutokana nayo ambayo yeah?
Yes, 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 of course.
Okay. So we can start with the don'ts so that we end on a positive note. Okay?
Yeah.
So that we end with positive. Let's start with the bad ones. So kwa mfano, looking back, what was one of the don'ts ambazo you're like, ah, hapa hii haikufanyika sawa?
Yeah. Siku nilifanya kwa mazoea, sikuwa na preparation nzuri kwenye eneo la finance.
Okay.
Ehe, lakini pia hata venue yenyewe niliokuwa nimeichagua nilifanya kwa mazoea, kwa sababu kuna watu wamekuwa wakifanya. Nilifanyia CCC Upanga, ni venue ambayo inaingiza watu wengi.
Ndio.
Kwa hiyo niliona nili overlook some of the issues. Ilikuwa ni free event, lakini haikuwa na watu kabisa, yani watu walikuwa ni wachache sana, na nadhani ni kwa sababu nilikuwa nawaangalia watu wengine, nataka kuwaiga watu wengine walivyofanya.
Okay.
Umeona, nikawa naruka stages. Unajua pale sisi watu wanakusanyaga watu wengi, kwa hiyo mimi nikaona nikiandaa event nifanye pale, basi watakuja wengi, lakini walikuja watu wa kuwahesabu.
Watakuja wengi. Okay.
Kwa hiyo nadhani la kwanza sikuwa na maandalizi mazuri kwenye eneo la finance, lakini la pili pia venue, sikuselect venue vizuri.
Sawa. Kwenye maandalizi ya finance, maandalizi mazuri ni yapi? Yani kwamba did you underplan? Did you under budget? Did you over budget?
Kwanza nili under budget, alafu hata katika under budget sikutengeneza plani nzuri ya kukusanya pesa kwa ajili ya kufanya hiyo.
Okay.
Yeah.
Aha. So one,
Under budget,
so under budgeting,
alafu baadaye ikawa hivyo. Alafu sikuwa na plan nzuri ya ku raise funds, fundraising, yeah.
fundraising.
Ya hiyo.
So hiyo kutokuwa na plan nzuri ya kuto raise funds basically ikachangia sasa kwenye hata hiyo the under budget, zile contingencies ikawa ngumu kuzifikia.
Yeah. Yes, kuzifikia.
Okay.
So niliishia kuwa na madeni.
Pole.
Yeah. 2017, yeah, that was, nitaka niache.
Hapo hapo.
I wanted to leave, yeah.
Tell me why the venue was bad.
I think labda naweza nikakwambia kwamba niliji overrate by that time.
Okay.
Yeah.
So it's not a bad venue. It was the wrong venue.
Yes. Yes, wrong venue.
Yeah, it was the wrong venue at the time.
Yes, at the time.
Okay.
Yes.
Kwa sababu ulikuwa unategemea watu kiasi gani?
Kwani watu waje? Yani sikuwa najua idadi ya watu. Kwanza hiyo by that time nilikuwa sijui hata nataka watu wangapi. Hiyo nataka watu wangapi nimekuja kujua sijui event ya
Sasa unapangisha viti au ulikuwa hamna viti?
viti vipo fixed, kwa hiyo hata I don't know. Sikuwa najua hata nahitaji watu wangapi.
Sawa.
Sikuwa nafahamu, nadhani ilikuwa ndo events za kwanza kwanza ambazo nilikuwa nimeshafanya events, lakini zile za mchangani, sasa zile kubwa, hiyo ndo ya kwanza.
Yeah. Yeah. Ndio ilikuwa ya kwanza.
Yes.
Kwa hiyo experience pia.
Yes, experience, yes, kuwa na yeah, experience.
Na kwenye team hakukuwa na mtu mwenye experience ya kufanya event kama hiyo?
Kabisa, yani hapa kuwa na mtu.
Hapakuwa na mtu. Okay.
Yeah, experience.
Sawa. Na promotion?
Na hiyo area pia muamala. Kwa hiyo niliishia kutangaza kwenye Instagram zangu, Kwenye social media tuna wanafunzi, kwa hiyo siku invest kwenye matangazo aina yoyote.
Ndio. Ah, hukufanya matangazo kama matangazo.
Yes. Hapana, sikufanya. Sikufanya.
Kwa nini?
Pesa. Unajua sasa hivi si wachukulii poa, ila sasa hivi kidogo unajua naweza nikaenda sehemu wengine wananiita wao, tunafaana kwa sababu nawapa content na nawapa content na wenyewe wananipa nafasi.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi naweza nikaitwa kwenye interviews, sijui uko Wasafi, sehemu hizo kirahisi.
Ndio. Ndio.
Zamani bila pesa.
Inabidi inakuwa ngumu kidogo.
Kwa sababu si hawanifahamu ndugu yangu.
Yeah.
Kwa by that time nilikuwa there is no way.
There's no value transfer.
Yeah, value. Yes, kidogo sasa hivi napata hiyo nafasi. Yeah.
Okay. Na team ya kipindi kile ni sawa na team ya sasa hivi?
No. Tulikuwa wachache. Nadhani tulikuwa 10 na tulikuwa tunafika 20. Sidhani kama tulikuwa tufikia hata 20.
Watu 20 wana plan event moja?
Oh, unamaanisha timu ya planning?
Ah, ya planning, yeah.
Hamna.
Okay.
Hiyo ni kitu kingine. Sikuwa na planning team.
Kwa kila kitu ilikuwa ni wewe.
Mimi na mke wangu. Yani tulikuwa tunakaa, tulikuwa tuna leaders wachache, lakini mostly kwa sio planning.
Yes.
Mimi mwenyewe ndo nilikuwa nafanya.
What about the content? The music ilikuwa
Lakini pia umekuja kwenye sehemu nzuri. Pia content ilikuwa iko down niseme. Hata sisi kwetu sisi preparation ya content, the way we execute, ndio maana nimesema the way we executed that it was below the standard.
Unadhani ni kwa nini?
Musical ilikuwa inapigika, lakini bado tulikuwa kuna vitu hatuja meet.
Rehearsal sessions hazikutosha au basi tu ilikuwa hamjaivana?
Zilitosha. Understanding ya music kidogo ilikuwa bado iko low. And doing the live shows, Yes, live shows, yeah.
Live tofauti. Yeah.
Nilikuwa nimeshafanya several, lakini bado kwa kipindi kile nadhani nilikuwa bado kwenye eneo la hata stage management, stage performance. Watu wanavyozidi kuongezeka, unajua hata stage performance, though nilikuwa nimeshafanya event kadhaa, ila bado nilikuwa sija grow sana.
Mtu mwingine ambaye anakwambia, I say bro, na mimi nataka kufanya kama unachotaka kufanya. Na mimi na album nataka ni release mwezi ujao. Unaona? Kabla tu watu hawajaanza kusherehekea Christmas, nataka niwawahi. Off the top of your head, what can you tell them kwamba hakikisha kuna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Make sure you have the budget,
Make sure you have the budget.
but hiyo nimeenda mbali sana, but make sure that you see what you want to see. Yani the vision, what do you want to achieve, the picture you have about for the event that you need to prepare.
Maana yake nini?
If it is to do the live recording, the image that you see after the recording. If it's live recording ambayo ni of course ni music now, type of the songs ambazo unataka uzifanye, alafu the production after, you have to be, sijui niseme, uwe mbele ya wakati. Yani wewe umeshafikia post production, you are doing the production now, but unatakiwa ahead of that for the live record.
Yeah. So a clear vision kimsingi.
Yes, a clear vision. That's number one thing.
Okay.
Yeah.
Okay.
A clear vision will help you on the selection of the venue, on the selection of the vendors to work with.
Yeah.
If it is sound, if it is decoration, it will help you to
Yeah. Yeah.
plan the budget.
Yes. Because budget inatokana na kitu fulani.
Yeah.
Haitoki out of nowhere.
Yes, you have to start with those.
Okay.
So
So what do you do when you have a budget, when you have a vision of 100 million, but you have a budget of 20?
I start to, hiyo ndo imani inapoanza. Mimi nilikuwa na budget, nilikuwa na vision ya ngoja nikwambie exactly what, si sifii wala sijisifii, but exactly what I saw on the Superdome I achieved.
So, yeah.
Kama Mungu akiniuliza au mtu akiniuliza, did you achieve? Yes, I achieved everything that I wanted to achieve.
Sasa ndo tupe madini haya. So a clear vision.
A clear vision. I saw the number of people.
Yeah. Yeah.
I saw the picture of the stage, the color, whatever.
Okay.
I saw the vision of how the team will look like.
Yeah.
Lakini kwa hiyo nikaombea wenyewe wakanisaidia.
Ndio.
Hata walienda beyond.
Ndio.
You see the way they dressed and whatever, they walienda beyond. The musicians did amazing, even more than that.
Yeah. Yes.
So Nilikuwa na clear vision. Kwanza, one of the thing ambayo nilikuwa nataka event ifanyike sehemu ambayo ni executive.
Ndio. Yes.
Yes, executive place.
Yes.
Kwa hiyo nilikuwa natamani sio tu siku ya event, stage nini, host, ni wa host, nili host VIP people from, kuna mtu nilimhost kutoka nje ya nchi, Ghana.
Ndio. Ndio.
Tamani I enjoy this day, naone kwamba Tanzania sio pia watu wa kawaida.
Ndio.
So I tried to my level best kwamba to make sure even the environment outside it favors, yes.
Yeah. Ilikuwa nzuri. Sawa sawa.
Lakini pia type of the audience this year I wanted, niliwahitaji audience wa tofauti.
Yes.
Unajua sisi tumezoea audience ya wanafunzi nini, but executive audience like that walikuwepo pia kwenye
Executive audience ndo ikoje?
unajua kuna sisi tunaofanya events za namna yetu, ukienda kufanya kazi na wanafunzi na vijana, events za free, tunajua watu ambao tunafanya nao.
Yeah. Yeah. Ndio.
Yes, lakini mwaka huu kidogo tulipata audience ya tofauti, age kuanzia 30 kwenda juu.
Kwenda juu. Okay.
25 walikuwepo, lakini 30 kwenda juu ilikuwa ni audience ya watu ambao walikuwepo wengi.
So kwa namna moja au nyingine mlifanya audience segmentation.
Yes.
Okay. Na mlifanyaje hiyo audience segmentation?
Yeah.
Kupitia matangazo?
Of course matangazo, lakini pia the area,
Eneo.
Masaki.
So area ya venue ilianza kudictate type of audience.
Yes, type of audience, lakini pia na kiingilio.
Na kiingilio.
Yes.
Kiingilio kwa shilingi ngapi?
Ilikuwa ni low 10,000.
10,000 sio ndogo.
Yes.
Ni ndogo kama unayo. Kweli tena.
Yeah, ilikuwa ni 10,000.
Yeah.
Yeah, ilikuwa ni 10,000.
Of course tofauti na zile ambazo zilikuwa hamna kiingilio kabisa.
Yes, kabisa, yeah. Yeah, nadhani ingekuwa hamna kiingilio ingekuwa tofauti sana.
How was the experience promoting the third event tofauti na huku? In terms of promotion sasa.
By the grace of God it was easy.
Okay.
I tell you, hata nilikuwa naogopa kwenda kwenye radios na nini. Why? Hatukutangaza hata redioni kabisa.
Kabisa. So ilitangazaje?
Social medias.
Ah, social media, word of mouth.
Yes.
Na social media bila matangazo. Yani ni kwamba sponsored ads.
No, ni zile ad posters ambayo hata sponsors ads hapana.
Okay. So social media how mlifanyaje?
Yani mimi my Instagram account with the followers that I have, I share.
That's it. That's it.
Yes, and in my phone I have the broadcast, I share.
Yeah. Si ndio? Yeah.
That's it.
Alafu watu wengine wanasambaza.
That's it. Yes.
Lakini hapo sasa ndo mtaji wa watu unaanza ku make sense.
I wanted to come now.
Yes.
By
Yes.
one of the failure ambayo mimi naweza nikamwambia mtu yote anataka kuandaa event asi-ignore hii inaitwa mtaji wa watu, the capital of people, kwa sababu concerning the vendors and whatever, kuna vendors walifanya ilikuwa ni capital, yani hiyo ni watu, kufahamiana na watu.
Yeah. Yeah. Yes. Yes. Yes.
Wakati naanza sikuwa naona umuhimu wa kukeep relationships na watu sana, though sijawahi kuviolate hiyo principle Mungu aliniambiaga, lakini watu wengi sana wanaandaa events lakini they violate the area of having the capital, watu kwanza kabla ya pesa.
Yes. Ndio. Okay.
Yeah. Hiyo nitaka nije huko kabisa.
So watu ni mtaji.
Watu ni mtaji wa maana.
Okay.
The planning team, I had an amazing planning team.
Was it a new team or is it the same people
No, it's the same team that I started to work with them now since 2019.
since 2019, since the second one, since the second album,
Yeah, after failing, yes. Literally, it was the first live recording.
the first live recording?
Yes.
Ndio ile yenye Shangilia.
Yeah, no, yenye Bwana Unatawala. Shangilia, that's the second one, 2021.
Bwana Unatawala. Oh, that wasn't 2019.
No.
Kumbe that was 2021.
Yeah.
It feels like 2019.
Yeah.
Basi nimeangalia video nyingi mno nichanganya.
Yeah. Yeah. Shangilia, it was 2021. Yeah.
2021.
Yeah.
Ah, so the 2019 team is the team ambayo umekuwa unaenda nayo going forward.
Yeah, I started to work with them. Yeah.
Okay.
Yeah.
What was different about the team? Karibu kwenye Msasa, where we talk to successful people about failure.
They grow each event. The faith and whatever they believe, the belief inaongezeka.
Yeah. Yeah.
Not on me now, on the thing that I carry. The belief imekuwa ikiongezeka sana.
Yeah. Okay.
2019 leo nikiwapelekea budget ya milioni 200, ai, yani kuna namna tu wanaamini tu it will be done.
Hamna shida. Wanajua jinsi ya kuipanga. Tell me about fundraising.
Mostly I use, kuna ile inaitwa one to one. Kuna, unajua kuna big fishes, you know that hizo areas kuna watu ambao they are wanaita wameamua wao kwamba they will be part of the partners, they will partners. Kwa mfano mwaka huu tuliandaa kitu inaitwa partners gathering.
Okay.
So we brought people together, wengi wakatoa toa.
So mlifanya like a fundraising event.
Yes, tuliita partners, hatukuita hiyo fundraising, lakini that's how it is.
Yes. Yeah, that's what it is.
So tuli nadhani ilipatikana kama 25 million to 22 25 million.
Mlifanyaje?
Tuli gather people tunawafahamu, our friends like you Elisha, nadhani ukupata muda tu, lakini tuligather people ambao tunawafahamu, wengine sasa tunawatumia messages.
Ndio.
Lakini yes, we did that.
Ukisema gather, was it like a physical gathering? Okay. So mlifanyia wapi?
Tulifanyia, kuna ukumbi unaitwa, nimeusahau jina lake vizuri, hapa Africana, alafu kwa hapa Africana Jax.
Yeah. Ndio. Jax.
Yes, hapo juu Jax. Kwa hiyo tulikuwa na dinner, tuliwaita, tukapiga menu, alafu baadaye tukafanya fundraising. They pledged, then they gave. I think 90% ya walio pledge walitoa, if not 100%.
Sawa sawa.
Yes.
Sawa sawa. So fundraising is one way.
Yes, fundraising is one way.
Is there another way?
Another one is kuna fundraising, lakini kuna kushare na watu ile one on one, kwamba you see someone that.
Ndio. Yeah.
Another thing is kuna hizi sponsorship.
Yes.
Unajua kuna watu wanatoa in terms of material, hawatoi pesa, lakini they give in kind.
Yeah. Yeah, wanatoa in kind.
Yes, that one in kind.
Yeah.
Kwa kuna waliotoa in kind. Yes. Kwa mfano kuna banners, kuna nini, watu wametoa in kind.
Mtu anasaidia kuprint nini, ana cover your cost.
Yes, sure.
Sawa sawa. Na mnawapa visibility?
Yes, lazima. Siku ya event walikuwa na muda kabisa, na kwenye logo zao zilikuwepo kwenye nani, kwenye matangazo yetu.
Kama nikuulize swali.
Yeah.
Wewe ungekuwa wewe kama sponsor kwenye event ingine ambayo sio yako, ile logo kuwekwa kwenye artwork, unadhani ina push biashara yako kweli?
Ina depend na influence ya mtu.
Okay.
Do you know that?
Yes.
Kwamba ukionekana tu Elisha na mtu fulani, it add values.
Yes. Yes.
So ina depend. Sio sehemu zote na work.
Sio sehemu zote. Okay. So other than appearing on a banner, kuna kitu kingine chochote walipata pia nafasi ya kuzungumza?
Yes. Yes, I gave them.
Okay.
Even nani rotation kwenye screen ya logo zao kwenye screen sasa. Yeah.
And the event itself.
Yes, event.
Okay. Unadhani lineup ilichangia kupata watu wengi zaidi?
Yes.
So the lineup, the show itself, si ndio?
You mean
Or
not really, but ilichangia pia. Siwezi nika ignore. Ndio hiyo mtaji wa watu Elisha. Having Boaz Danken, you are one of the biggest artists in Tanzania.
Yes.
Having Doctor, having Paul Clement.
Yes.
Kwani ni ignore kwamba hana watu?
So a good lineup.
Huo ndo mtaji wa watu. Yes, good lineup.
Si ndio?
Yes.
Was this lineup better than the past?
Oh,
Because this is what can happen.
yeah.
Sometimes unaweza kuwa na lineup nzuri because the production value of that lineup ni kali. Lakini saa zingine hiyo lineup inaweza ikakusaidia kuleta watu au inaweza isiwe na inaweza isisaidie kuleta, lakini watakaofika watafurahi.
Nje ya box ya kwangu, kwetu sisi we are not even looking after that. Kwa sababu we are not observing like I call Paul for him to bring people.
Yes.
There are several events nimefanya without him, watu wakaja.
Yes. And fresh.
So even not me.
Okay. Yes.
Yani hata mimi mwenyewe sijui kama naweza nikaleta watu, I'm sorry.
Yes.
But I believe lineup iliyopo imekuwa ordained for that season.
Amen.
Na kama hiyo imekuwa ordained for that season ndio imeleta hao watu.
Okay.
Lakini there is no lineup ambayo imekuwa the best.
Yes.
Kila mwaka zote zimekuwa kali tu.
Yes.
Yes.
Sawa sawa.
Yeah, kwa sababu you're observing more spirit.
Naomba nikuulize about frequency.
Yes.
So how often do you do these big events?
It is I'm skipping one year.
Sawa.
Yes, but where I'm going, I don't see myself skipping one year. I feel like God is pushing and something in me Is pushing to do it at least each year.
At least each year instead of every two.
Yes, yes, every, yeah.
So the reason I'm asking that is also because do you think ile nafasi ya kupumua inaruhusu better planning, but inaruhusu resource mobilization, inaruhusu kiu kuwa kali zaidi?
Yes, yes, you are right.
Yeah?
You are right.
So frequency inachangia, haichangii?
It is not easy to do it frequently, but
Yeah. Because kuna watu wanafanya events kila mwezi, wengine kila wiki mbili, wengine kila miezi mitatu.
kila mwezi. Even I, bro, kwa sababu I'm preparing the event to Dodoma and it is me.
Yeah. Yes. You're organizing it.
Yes, I'm organizing.
Yes.
It's not like an invitation.
Yes.
So I know what you are speaking.
Yes.
It's not easy. When I'm thinking of 25 million now, I give bado hata hiyo ya break even iliondoka.
Yes. Yes. Yes.
It's something crazy.
Yes.
But I believe kitu nilichokinotice, the more you keep doing that, inakuwa sio wewe tena, ni Mungu anakusaidia kufanya, lakini it opens more doors for you. I tell you. Hiyo nimeiona, lakini it gives the room to do more production. Number of songs.
When you pace it out,
When you do it consecutive.
when you do it consecutively.
Yes, we listen songs, we write songs, we hear music.
Yes.
So unajua issues of spirit now, Elisha, I'm not waiting for a whole year for God to speak for a song.
Yes. Yeah.
Just a song for me. So mwaka mzima nisisikie nyimbo yoyote mpaka mwaka nataka kurekodi. I believe tuko na studio.
Yeah.
So sasa hivi nachowaza zinaweza zisiwe mega kama hivyo, but each year I'll be hosting an event.
Yes. Amen.
Yes, that's what I'm planning.
Okay. So it's not frequency, it's just experience.
Yeah. Yeah. Yes, experience.
It's experience.
Yeah, that's...
Okay. Is there anything else? I can repeat what you just said, or nilichokigather, maybe not what you said.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
So the do's are, the most important do is have a clear vision.
Yeah. Yeah. Ah, yes.
Hii ndio muhimu kuliko chote.
Yes.
Clear vision in terms of what you want to see at the end.
At the end.
Because hiyo itakusaidia kufikiria vitu kama venue, the guests, what kind of guests, stage, decor, sound, na vendors.
Yes. Wow. Perfect. Perfect.
Vendors being partners as well. Unajua?
Yeah.
And then after having the clear vision, unaweza kuangalia sasa resources, ambazo kwenye resources kuna resources aina mbili.
Yes. Yeah.
Kuna watu na cash.
Watu na cash.
And kwenye cash kuna namna tofauti ya kufikiria how to raise money.
Yes.
Other than the obvious one ambayo ni wewe mwenyewe kuwekeza kwenye kitu chako.
Yeah. Yeah.
You can find support from sponsors.
Yes. Na hiyo sikukwambia lakini yeah.
Yes, ndio hivyo, yani. Ni wewe mwenyewe unaangalia sasa unaanzia wapi.
Yes. Yeah.
Si hata ukiitisha kamati ya mchango wa harusi, unaulizwa, wewe pledge yako ya kwanza, wewe unatoa ngapi sasa?
Harusi. My friend, how much do you have? Yes. Yeah, yeah, that's true.
So other than yourself, sponsors of course, but you can also do fundraising.
Yeah.
I think a lot of people, especially in mainstream, don't do fundraising.
Okay, kabla hujamalizia hapo, nimekumbuka kwenye don't do's unaweza ukaiadi.
Yes. Yes.
Kuna watu wanaandika sponsors are invited. You are preparing the event, then you write on your banner, sponsors are invited. That, don't do that.
Why?
You have to follow. For me, mi naona you need a sponsor. You need sponsors yourself.
Yeah. Yes.
You don't need to write that one. I think kama ni influence unayo, they will come even without you asking them.
Yes. Yeah.
Lakini mi nadhani sasa na kwenye upande wetu wa gospel, kama unaniangalia, you need to go kama utafuta sponsors, kwa sababu ukisema they are invited, mi kwangu mimi nashauri kama wanasema kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza.
Yeah. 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 Yes, yes, yes.
Ukiweka distro pale, hata bila kuandika sponsors are invited, ili mradi kinafahamika, people will come.
Yeah. Yeah.
I believe that there are days in my ministry sponsors will flow.
Yes. Yeah. Yes.
Hata wale ambao wanasema hatu sponsor kind of this event, no, they will come to sponsor.
Oh, yeah. Amen.
Hiyo sasa, hiyo mimi ndo si kwa hiyo kwenye don't do's, don't write sponsors are invited.
Yeah. Yeah. Either invite them or don't. Okay.
Invite them or don't, yeah.
So can I say that don't undersell yourself?
Undersell yourself, yeah.
Okay.
Yeah.
Unajua kwenye ulimwengu wa marketing ungetisha mshikaji wangu. Kweli tena. Kitu kingine, audience segmentation, meaning sio kubagua, but know your audience.
Yeah. Know your audience.
Know your audience.
Yes.
Yeah, kwamba na hiyo inakuwa part of the vision, si ndio? And then the promotion matters.
Yeah.
And hakuna formula.
Hakuna fyuma.
Sio lazima ufanye radio na nini na nini na nini.
Yes.
Si ndio?
Yeah.
Word of mouth inasaidia.
Yes.
Again, people, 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 people.
Na hiyo inategemeana na type of the audience, kwa sababu kama umesegment the audience unawafikia, kuna namna utatumia mfumo fulani, kama ni kusponsor hata your ads.
How so? Yeah. Yes. Sawa, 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 sawa.
Umeelewa?
Yeah.
Yeah.
So knowing your audience also affects planning, it affects promotion.
Yes, planning. Yes, promotions.
Ndio?
Yeah.
Sawa, sawa.
Yeah.
Have a good team.
Yes, have a good team.
Have a good lineup.
Yeah.
And you can't fight experience.
Yeah.
Sindio?
Yes.
No, you can't beat experience.
Yes, you cannot beat uzoefu ni uzoefu tu.
Uzoefu ni uzoefu tu. Is there anything else that people should consider before they think about doing an event?
Of course, nadhani tumea terms mengi, lakini all of that you plan to, you do not plan, you plan to fail.
No, sijakuelewa.
Okay, if you are not planning to plan, yani you are planning to fail.
Yeah, okay, so you're planning to fail, yeah.
Yes, so you have to plan.
Cool.
You have to plan.
What is that, if I had to put it?
Ndo hiyo sasa, ukizi generalize zote hizo planning, ndo hivyo vitu unaviweka sasa kwenye plans, ndo hizo channels.
Okay.
Yes.
Okay.
Yeah.
So just have a good plan.
Have a good plan. That's the thing.
Kuna kitu ulisema mwanzoni, when you were speaking about good plan. Kuna kitu ulisema mwanzoni when you're speaking about the first event, ambao ulisema you overestimated yourself.
Yes.
Is that something you should, how can we use that same lesson kwenye vitu vya kuzingatia when you're planning?
Work with, of course, sasa faith ina outsmart. Faith inatukwambia twende, lakini spiritually speaking, bro, when you sit, when you pray, God, Mungu anatuona sisi ni wakubwa, lakini there are times that you can define yourself with your level, that at this level I am sure that I can manage to do this.
Yeah. Yes.
Na be flexible. Wakati mwingine unajiona you are doing things katika vitu vikubwa, lakini as the days goes unashindwa kuwa na flexibility ya kuchange kwamba now maybe I can work with this kwenye hii level sasa hivi labda siwezi kufikia, let me work with this one.
Okay.
Kwa be flexible. When you see, it is not like you underrate yourself, but see the reality. Usiogope kuface the reality and be flexible to go with it.
Okay.
Yeah.
So nimepata vitu vile hapo. One, be realistic.
Be realistic.
It's not bad to dream, but be realistic.
Yes. Yes.
And then be flexible.
Be flexible.
Be flexible to what? The vision, or flexible to the execution of the vision?
Yes. Even the execution, not to the vision, execution of the vision, not the vision.
Execution of the vision, yeah. So the vision has to stay the same. Sawa sawa.
Yeah. Ndio maana nisema one of the good thing about the vision, it grows.
Yeah. It grows eventually.
Yes. Yes, eventually.
Yes. Wow. Gwamaka, thank you so much.
Thank you.
Thank you for your time.
Thank you.
Umetupa msasa.
Thank you.
Na mimi nikikuwa nataka niwe kama wewe.
Thank you so much. Thank you so much.
Karibu kwenye Msasa, where we talk to successful people about failure.